Naam, ndugu mtazamaji wa Mtu Poa Online, naitwa Salvatori Joseph. Niko na coach wa klabu ya JKT Queens. Habari yako coach?
Safi.
Kwema kabisa.
Fresh.
Coach, pengine mimi nitakuwa ninakufahamu lakini Watanzania, mashabiki wa JKT Queens wasikufahamu kwa majina pengine.
Mimi naitwa Azish Kondo, ni mwalimu wa JKT Queens.
Asante sana. Mwalimu, sasa hivi tunaona JKT kidogo inasuasua kupata matokeo yaliyokuwa bora tofauti na vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Changamoto hasa ni zipi ambazo pengine zinaikumba JKT Queens?
Hamna changamoto kwa sababu unajua hii ni timu ambaye ni timu ya taasisi eh. Alafu tuna mambo yetu wenyewe ya taasisi kama taasisi, kwa hiyo ikifika hatua tunatakiwa tufanye hayo mambo, hatuwezi kuelisha kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo watakuwepo wataendelea na mpira na ambayo wamepata hiyo nafasi wataendelea kufanya kutumikia taifa kama kawaida. Kwa hiyo sasa nadhani yote kwa yote kwamba sisi leo ndio tuliobaki, inabidi tupambane kutumikia taifa kupitia mpira, na wenzetu wameenda kutumikia taifa kupitia kitu kingine, basi ndio maana tunaona tunayumba. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumepata sare, lakini wenzetu walipo huko tunawaambia Mungu na wao kazi ya taifa wafanye vizuri, wakirudi tutaungana, tutakuza jukumu letu la mpira.
Tuliona kupitia mitandao mbalimbali kuwa wachezaji 17 wa JKT Queens wamekwenda kozi ya jeshi nadhani. Kupitia kipindi hiki cha dirisha dogo pengine kuna ongezeko la wachezaji ambao wamekuja kuipush timu au bado kuna wachezaji wale ambao walikuwepo wa zamani tofauti na walioenda kozi?
Ni kweli, ndio maana nasema kwamba hiyo ni sehemu yetu nyingine ambaye ni pati ya sehemu yetu ya kazi, alafu ni maisha katika kipindi kingine, kwa sababu lazima uende, usipoenda matokeo baadaye itakuja kuwa shida kidogo, kwa sababu kila hatua lazima upitie, kama askari kama nani lazima upitie. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambayo lazima uende. Kwa sisi tuliobaki ndio tumebaki, tunaona tunapambana na wenzetu wameenda, tunaamini watamaliza jukumu hilo, watarudi, tutaungana, tutaendelea kuendesha gurudumu hili.
Misimu yote ambayo imepita tumeona JKT Queens ni klabu ambayo imekuwa ikisumbua zaidi, imekuwa ikibase sana top 3. Msimu huu nini malengo yako mwalimu?
Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa, lakini ndo changamoto ndo kama hizo unavyoona. Ni narudi pale pale kuambia kama ni timu ya taasisi, kuna jambo likitokea hatuwezi kurudi nyuma tukaliacha kwa sababu ya mpira kwetu si burudani. Kwa hiyo kama burudani ikitokea na mambo mengine ya taifa, kwanza tufanye kwanza jukumu la taifa, afu burudani baadaye. Hatuwezi kwenda kwenye burudani jukumu la taifa tukaliacha. Kwa hiyo tunaenda kwenye jukumu la taifa kwanza, tutabaki tunaenda kwenye burudani. Kwa hiyo wakirudi wale tutaungana kwenda kwenye burudani yote. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutapambana kwa ajili ya uwezo wetu, ili wenzetu wakimaliza hiyo jukumu lao ambalo wanalo sasa hivi, wakija tutaungana, tutaendelea ambalo na sisi tulifanya jukumu hilo, na kila mtu wajibu wake lazima afanye. Kwa hiyo wao wanafanya kwa wakati wao, wakimaliza wakirudi na sisi tutaendelea nao, na mwingine akipata nafasi anaenda kufanya kwa wakati wake, tutaungana. Kwa hiyo tunaamini timu yetu imeyumba, watu 17 ni wengi sana, ambapo almost wa first 11 yote kweli imeondoka, na hilo tunakiri kwa hilo, lakini wote kwa wote sisi tutapambana kadiri ya uwezo wetu ili kutetea nafasi yetu wapi tutakuwepo, na wakija wenzetu watukute tuko sehemu nzuri.
Naam, kwa kumalizia malizia coach, mechi zinazofuata sasa ni Mwanza kama sikosei, kwa maana ya TSC pamoja na Alliance. Kwa ahadi kidogo kwa mashabiki wa JKT, pengine huenda kuna chochote kitu tutarudi nacho kutoka kanda ya Ziwa.
Sisi tunaamini kabisa kwamba kutoa draw ni sehemu ya mchezo, kwa sababu ligi sio nyepesi. Kila timu iliyopo kwenye ligi kuu ni timu nzuri. Ni timu mbaya labda ukifunga ndio utaweza kuleta maneno timu mbaya, lakini kwa mnacheza bado haijakuwa timu mbaya kwa sababu hawajapata matokeo. Kwa sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumepata matokeo haya draw, tunashukuru kupata draw vile vile. Kwa hiyo ina maana sisi tunaenda Mwanza, tunaenda kupambana kwa hizo mechi mbili. Lolote linaweza likatokea, lakini hatuwezi kusema tunaotea. Mpira sio mchezo wa kuotea. Sisi tunaenda kupambana, tunawaheshimia Alliance, tunawaheshimia TCC, tunaenda kupambana. Dakika 90 zitatoa maamuzi, atajipanga vizuri, atarudi na ushindi.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako mzuri na nikutakie maandalizi ya michezo inayofuata.
Asante sana na kushukuru.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Mtu Poa Online, mimi ni Salvatori Joseph ambaye ni barozi pia wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Nikushukuru kwa muda wako mzuri ambao umeupata kutazama Mtu Poa Online. Usiache kusubscribe, kulike na kuacha comment yako nzito hapo. Lengo na madhumuni ni kupush soka la wanawake. Thanks for watching. It's me,